Ruzuku wanatoa. Tulisema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha pamoja na mtume wake, wameonyesha maeneo mbalimbali katika sheria hii ya Kiislamu ndani ya Qur'an na ndani ya Sunna za Mtume kwamba mtu anachotakiwa kutoa ni sehemu tu ya mali yake, tena sehemu iliyozidi katika mahitaji yake ya lazima. Lakini ndani ya Qur'ani pia mtu anaweza akapita akakutana na aya inasema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, kwamba kuna baadhi ya watu wametajwa, moja katika sifa zao nzuri walizokuwa nazo ni kwamba wanawapendelea watu wengine na kuziacha nafsi zao hata kama wao wana haja. Maana yake huyu katika kutoa atatoa kitu ambacho sio zaidi ya haja zake, kiko ndani ya haja zake. Vipi mnasema kwamba kutoa ni nje, yani ni kile kilichozidi kwa haja zake? Wanawachuoni wamejaribu kulidadavua hili na maneno ambayo kwa machache ambayo wameona yamekaa vizuri sana. Hayo mengine ni mambo mengi, unaweza ukaingia mpaka ukapotea huko kwenye maelezo marefu, maelezo mengine magumu kuyafahamu kwa sababu ya uzito wa wanaochuoni maneno yao wanavyozungumza. Lakini kwa uchache maneno ambayo yanaweza kueleweka kirahisi kwa kila mmoja ni kwamba ile wanatoa pamoja kwamba wao wanahitaji, wanasema ni yale mahitaji ambayo siyo ya lazima. Kuna mahitaji ambayo kwenye sheria yamelazimishwa kwamba lazima mtu ayatekeleze hayo. Ikiwa utoaji wako utatoa ndani ya mahitaji hayo mpaka ukayavuruga hayo ya lazima, hapo utakuwa umeingia katika makosa. Lakini unaweza ukatoa mpaka ndani ya mahitaji yako, yakiwa yale mahitaji sio yale ya lazima ambayo umefaradhishiwa wewe kuyatekeleza. Kwa mfano, Kiislamu mtu ana wajibu wa kuiangalia familia yake. Wajibu, lazima uhakikishe kwamba familia yako inakula, familia yako inavaa, familia yako inaishi pale panapotakiwa kuishi, mkeo anakula, familia pamoja na mke, lakini mke ana nafasi yake maalum. Mke ana haki zake ambazo ni za lazima kwa mume. Anatakiwa ampe chakula, ampe mavazi, ampe sehemu ya kuishi, na vitu vingine vya ziada kama vile usafiri na nini na mambo mengine. Lakini sasa wanasema ikiwa kutoa kwako wewe kuna athiri haya majukumu yako ya lazima, hapa ndio unaingia kwenye lawama. Unatakiwa utoe ndani ya kile kilichozidi kwenye mahitaji yako ya lazima. Lakini mtu anaweza akatoa kitu ambacho ndani yake kulikuwa kuna mahitaji yake, lakini sio yale ya kwamba sasa mtu atakufa au atapoteza wajibu aliolazimishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, mtu ana mali yake, amepanga kufanya malengo yake. Pengine ana nyumba moja, ataka ajenge nyumba nyingine ya pili apangishe, au anataka anunue gari, wana mimi napata tabu kusafiri na madaladala, acha nitafute kampoche kangu kidogo niwe naenda mwenyewe kazini. Wakati umetenga hela ya namna hiyo, anakuja mtu ambaye ana shida, au linakuja jambo ambalo watu wanatakiwa kulichangia katika mambo ya kheri, katika mambo ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukaahirisha yale malengo yako ambayo unataka kuyatekeleza, ukatekeleza lile lililokuja mbele yako, shida ya mtu mwingine au mambo yale ya kheri ya kuchangia Uislamu, hapa wewe hulaumiwi, kwa sababu ndiyo umetoa ndani ya mahitaji yako, lakini mahitaji haya hujavunja wajibu. Sasa unapotoa, unapochangia msikitini, kwamba msikiti unahitaji pesa ya kununua umeme, Unaitoa shilingi 10,000 yako pale msikitini unaiacha, alafu watoto wako wanalala na njaa, hapa wewe utakuwa umefanya makosa. Lakini ukaamua kwamba watoto walikuwa wale leo ubwabwa na kuku, lakini kwa sababu hapa kuna swala hili nalo la msingi la msikitini, badala ya bajeti ya shilingi 10,000 kupeleka nyumbani, acha mpeleke shilingi 5,000, watakula ugali na maharage, siku itakwenda, lakini na huku nako nimetoa shilingi 5,000. Hapa hulaumiwi kwa sababu wajibu umeutekeleza, ingawa haja yako bado ilikuwa ipo, lakini ukaamua kuipunguza ile haja ukaiacha ambayo ilikuwa sio ya lazima, ukatoa kwenye mambo ya kheri, hapo hulaumiwi. Nilitaka kukikamilisha hiki kipengele alafu ndio tuingie kwenye kipengele cha leo, aya ya 4. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walladhina yu'minuna bima unzila ilaik. Wacha Mungu, katika sifa za wacha Mungu ni wale ambao wanaamini kile kilichoteremshwa kwako ewe Muhammad, na wale ambao wanaamini kile kilichoteremshwa kwako ambayo ni Qur'ani na Sunna. Wanachuoni wa Kiislamu wanatuambia hivyo, kilichoteremshwa kwa mtume sio Qur'ani tu peke yake kama baadhi ya watu wanavyodai. So kuna watu wanajiita sijui Qur'aniyun, sijui kwamba wao wanafuata Qur'ani tu. Hapana, mtume kateremshiwa Qur'ani na kateremshiwa na Sunna. Kwa hiyo vyote hivi vinaingia katika ule mzunguko wa kuamini kilichoshushwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukivibagua hivi, jua tayari imani yako umeshaitia kasoro. Walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, na wale ambao wanaamini kile kilichoteremshwa kwako. Wama unzila min qablik, na kile kilichoteremshwa kabla yako wewe. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia vitabu vilivyoteremshwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba moja katika sifa za wacha Mungu wanaamini kilichoteremshwa kwa Mtume Muhammad na wanaamini vile vilivyoteremshwa kwa mitume wengine kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni moja katika nguzo muhimu za itikadi ya Kiislamu. Ili mtu awe Muislamu mwenye itikadi sahihi inayokubalika Kiislamu, lazima pamoja na kuamini Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapaswa kuamini vitabu vilivyoteremshwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na imani ya vitabu haiwi peke yake. Ukishaambiwa uamini kitabu Qur'ani, kwa mfano ukiambiwa uamini Qur'ani, maana yake umwamini na aliyeteremshiwa Qur'ani. Kwa maana kwamba sasa hapa ukishasema tu al-imanu bil kutub, hii yenyewe hata usipoleta mitume inachanganya na mitume wake, kwa sababu huamini kitabu bila kumwamini aliyeteremshiwa kitabu. Kwa hiyo alladhina yu'minuna bima unzila ilaik wama unzila min qablik, na vilivyoteremshwa kabla yako kwa mitume wengine. Kwa hiyo wanaamini vitabu vilivyoteremshwa na wanawaamini mitume walioteremshiwa vitabu hivyo. Lakini hapa sasa imani ya Kiislamu ina ufafanuzi. Tunaamini vipi vitabu vilivyoteremshwa kabla yetu? Vitabu vilivyoshushwa kabla ya Mtume Muhammad tunaviamini kwa ujumla wake kwamba ni vitabu vilivyotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile ambavyo vimetajwa ndani ya kitabu chetu na vile ambavyo havikutajwa tunaviamini kwa ujumla wake kwamba Mwenyezi Mungu kateremsha vitabu kwa mitume wake. Kila kilichoshushwa kwa mtume sisi tunakiamini, tumekijua, hatukukijua, tunakiamini. Maadamu Mwenyezi Mungu amekiteremsha, basi tunaamini hicho kitabu. Lakini pia kuamini kwetu, tunaamini ule msingi wa kwamba hiki ni kitabu kinatoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa mfano vile vilivyotajwa Taurati, Injili na Zaburi. Hivi ni vitabu kwamba asili yake hivi ni vitabu vimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaamini ule ushusho wake.
Lakini si lazima tuyaamini yote yaliyomo ndani ya vile vitabu kwa sasa hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa mujibu wa maelezo tuliyopewa ndani ya kitabu chetu cha Qur'ani, kuna watu huko walifanya mchezo na hivi vitabu vya Mwenyezi Mungu, wakavibadilisha badilisha, wakageuza, wakafuta, wakaweka vitu vyao. Kwa hiyo kuna mchezo ambao umechezwa katika baadhi au katika hivi vitabu vyote vilivyotangulia ukitoa Qur'ani. Sasa basi, sisi tunaamini yale yaliyothibitishwa na Qur'ani. Tukivisoma vile vitabu tukayakuta mambo ambayo kwenye Qur'ani yapo yameelezwa, tunayaamini yale. Yale ambayo hayakuelezwa kwenye Qur'ani tunayaacha kama yalivyo. Hatuonyeshi kuyaamini wala kuyakataa. Na yale ambayo yamepingwa kabisa, tumeonyeshwa kwamba haya si sahihi, haya ni katika yale yaliyobadilishwa, yale tunayakataa moja kwa moja. Kwa hiyo kuna vipengele vitatu hapa katika kuamini vitabu vilivyotangulia. Kuna kuamini kwa ujumla wake, vinafika vinne vipengele. Ujumla wake, kule ushusho wake, kwamba vitabu hivi ni vitabu vilivyoshushwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaamini hivyo. Halafu yaliyomo ndani yake tunayaamini yale yaliyoafikiana na Qur'ani, ambayo yametajwa ndani ya Qur'ani yamekwenda sawa. Hatuyaamini kabisa yale ambayo yamekwenda kinyume kabisa na Qur'ani, kwa maana kwamba kinachoelezwa kwenye Qur'ani ni tofauti na kule, yale hatuyaamini. Na yale ambayo kwenye Qur'ani hayajatajwa kabisa lakini yametajwa kule, yale tunabaki katikati, hatuyakatai wala hatutangazi kuyaamini moja kwa moja kwa sababu hauna uthibitisho wa ukweli wake wala kutokuwa kweli kwake. Kwa hiyo tunabaki hayo tunayaangalia kama yalivyo. Lakini pia hapa kuna kipengele kingine kwamba katika moja ya utofauti wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu na watu wa dini nyingine ni kwamba Waislamu imani yao ni mfululizo au tuseme ni muunganiko wa imani ya mitume wote walioshushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia na vitabu vyao. Kwa hiyo Muislamu ili awe Muislamu sahihi anapaswa kuwaamini mitume wa Mwenyezi Mungu wote kuanzia kwa Adam mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asibague mtume hata mmoja. Kwa sababu gani? Imani yetu inasema mitume hawa wote wametoka kwa Mwenyezi Mungu na wote hawa wamekuja na kitu kimoja, kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuacha kumshirikisha. Ingawa sheria zinatofautiana katika mambo ya sheria ndani ya katika kila mtume alipewa sheria kulingana na wakati wake na kulingana na watu wake, lakini msingi wao ni mmoja. Kwa hiyo imani yetu sisi ni muunganiko wa imani ya mitume kuanzia mtume wa kwanza mpaka mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huwezi kumkuta Muislamu anakataa mtu fulani kwamba sio mtume katika wale waliothibitika kwamba ni mitume. Tofauti na wenzetu. Wenzetu hawamwamini kabisa Mtume Muhammad na wanaona kwamba Mtume Muhammad ni muongo, Mtume Muhammad hivi, na hawaamini kabisa Qur'ani, hawaiamini. Sisi tunaamini vitabu vyote. Kwa sababu gani? Ya ule ule muunganiko. Imani yetu sisi inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mitume hawa wametoka kwa Allah Subhanahu, wametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vitabu vyao vimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo lazima tuviamini. Tunachokikataa sisi ni yale mabadiliko yaliyofanywa na watu au yale ambayo tayari yamefutwa na Qur'ani, hayo tena hayana kazi kwetu. Japokuwa yale ambayo yatathibitika kwamba yalikuwepo kwenye vitabu kweli, lakini tu kulingana na sheria ya Mtume Muhammad yakaja yakafutwa yale, kazi yake yatabaki tunayaamini tu kwamba haya yalikuwa ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake wa kipindi fulani, lakini sasa hivi hayana kazi. Sasa hii ndio tofauti ya imani ya Uislamu na imani nyingine. Sisi hatuna uadui na mtume wa Mungu yoyote yule. Ndio maana utakuta ndani ya Qur'ani kuna sura nzima inamzungumzia Maryam na inaitwa kwa jina la Maryam. Inamzungumzia Maryam na mtoto wake Isa ibn Maryam ambaye wenzetu wanamuita Yesu.
ambaye huyu ndio wanamwamini na wanamkubali na mama yake. Na sisi Waislamu tunamwamini Nabiullah Isa na tunamkubali mama yake vile vile, na habari zao zimeelezwa ndani ya kitabu na tunawapa heshima inayostahiki, kwa sababu Mtume Nabii Isa alayhi salam ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume Muhammad ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hatuna sababu wala haturuhusiwi kumwamini Mtume Muhammad afu tukamkataa Nabii Isa. Muislamu yoyote atakayemkataa mtume yoyote katika mitume Mwenyezi Mungu, jue na kwenye Uislamu katoka hapo hapo, wala hayupo wala haisabiwi kwamba huyo ni Muislamu. Hii ndiyo imani ya Uislamu. Sasa Muislamu usije ukashikwa na jazba kuna basi kama hamuamini mtume wetu na kwenu pia hatumwamini. Hayo maneno hatuyasemi sisi Waislamu hata siku moja. Anayemwamini Mtume Muhammad amwamini, asiyemwamini asimwamini. Lakini sisi mitume wa Mungu wote tunawaamini. Hata yule anayedai yeye ni mtume wake, sisi ni mtume wetu zaidi kuliko yeye. Sisi tunamwamini vizuri zaidi kuliko yeye. Hii ndiyo imani ya Uislamu. Katika vipengele ambavyo vimezungumzwa na wanachuoni hapa, Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho, lakini Mwenyezi Mungu hapa alipotaja imani ya vitabu, kaanza na Qur'ani ya Mtume Muhammad ambayo ni ya mwisho, halafu akafuatishia na vitabu vya waliotangulia ambavyo vya mwanzo hakika viweka mwisho. Hikima yake ni nini? Nafikiri kwa maelezo tu tuliyozungumza, hikima iko wazi. Qur'ani ndio kitabu cha mwisho, na kilipokuja hiki kimevunja sheria zote zilizotangulia. Kwa hiyo sheria zote zilizopo kwenye vitabu vingine vyote vya Mwenyezi Mungu vilivyotangulia zimestopishwa kazi na Qur'ani. Kwa maana Qur'ani sasa hivi ndiyo inayofanya kazi. Hatumlazimishi mtu asiyekuwa Muislamu ayakubali haya, lakini hii ndiyo imani ya Kiislamu. Hivi ndivyo tulivyofundishwa sisi ndani ya Qur'ani na katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Qur'ani ni muhaimin, imefuta, imeondoa kabisa sheria zilizotangulia. Inabaki heshima tu ya sheria hizo, heshima ya kuziamini kwamba tunaziamini, zilikuwepo, zilikuwa ni sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sasa hivi hazifanyi kazi. Kwa sababu hiyo ndio maana ikaanzwa ile ambayo ndiyo inayofanya kazi sasa hivi, walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, wale ambao wanakiamini kile kilichoteremshwa kwako, wama unzila min qablik, na kile kilichoshushwa kwa wale waliotangulia, waliokutangulia wewe, waliokuja kabla yako. Halafu angalia neno walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, Mwenyezi Mungu hakusema tena wayu'minuna bima unzila min qablika. Moja kwa moja kusema walladhina yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablika, wanaamini kile kilichoteremshwa kwako na kile kilichoteremshwa kabla yako. Imani imekuja mara moja, walladhina yu'minuna bima unzila ilaik wama unzila min qablik. Hapakuja tena imani hapa kwamba wayu'minuna bima unzila min qablik, hapana. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani katika Uislamu ni kitu kimoja, ndio ule muunganiko tuliosema. Imani yetu sisi ni moja, kuanzia kwa mtume, kwa Nabii Adam mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihim ajma'in, sallallahu wasallam alaihim ajma'in. Imani ni moja. Kwa hiyo aliamini imani ile ile ya kuamini kitabu ya kuamini Qur'ani ndio ile ile ya kuamini vitabu vilivyotangulia kabla ya Qur'ani. Kwa hiyo hapakuwa na haja ya kuletwa tena imani nyingine. Imani ni ile ile moja. Kwa hiyo hili nalo Muislamu lazima alijue. Anapowazungumzia mitume waliotangulia lazima awe na adabu na heshima. Anapozungumzia vitabu vilivyoteremshwa kabla ya Mtume Muhammad awe na adabu na heshima, na avizungumze kwa elimu, kwa ujuzi, lakini ajue kwamba imani inatakiwa kutangulia. Lazima ajue kwamba ni wajibu kwake kuamini vitabu vyote vilivyoteremshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil akhirati hum yuqinun. Na sifa ya mwisho iliyotajwa hapa, na wabil akhirati hum yuqinun, na hao wacha Mungu hao wanaiamini akhira, imani iliyokuwa na yakini. Wabil akhirati hum yuqinun, na wanaiamini akhira imani yenye yakini, yaani wanayakini na akhira, wanaamini imani ambayo haina mashaka kwamba akhira ipo, na akhira ndio ile siku ya mwisho. Nasema Maliki yaumiddin, tulivyozungumza katika suratul Fatiha, yaumiddin huko inatajwa kwa siku ya mwisho moja kwa moja. Kule imetajwa kwa siku ya malipo, huko imetajwa kwa siku ya mwisho. Wabil akhirati hum yuqinun, na hao wacha Mungu akhira wanayakini nayo. Akhira katika moja ya imani, katika moja ya misingi ya imani ya Kiislamu ni al-imanu biyaumil akhir, ni kuamini siku ya mwisho. Siku ya mwisho kama tulivyosema, kwa binadamu yote inaanzia pale anapokufa na kila kitakachotokea baada ya hapo mpaka siku anaingia peponi au motoni. Hiyo ni siku ya mwisho. Kwa hiyo kuna siku ya mwisho ambayo ni khas, alafu kuna siku ya mwisho ambayo ni am. Siku ya mwisho ambayo inamuhusu mtu binafsi, mtu mmoja, ni ile siku ya kufa kwako. Siku unapokufa wewe, siku yako ya mwisho hiyo tayari ishafika. Kwa hiyo unapambana na hayo mengine mpaka unakuja kukutana na hiyo siku ya mwisho ya watu wote, ambao ni watu kufufuliwa na kutoka kwenye makaburi yao na kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, waanze kupata malipo yao wa yale walioyafanya huku duniani. Sasa ukiangalia ndani ya hizi aya mbili tulizozisoma ambazo zimetaja sifa za waumini, unakuta baadhi au mkusanyiko mkubwa wa nguzo za imani, ile misingi ya imani ya Uislamu. Na kama utatulizana vizuri unaweza ukakutana nayo yote hapo, kwa sababu kuna masala ya misingi kwanza ya imani sita. Wanasema haya mambo yanasomwa mpaka ibtidaia kule kwa watoto wadogo wanaimba kabisa, arkanul imani sita, nguzo za imani sita, afu wanaanza kuzihesabu. Al-imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, wa kutubihi, wa rusulihi, wal yawmil akhir, wa bil qadar. Wana kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake, na kuamini siku ya mwisho, na kuamini qadar. Qadar ni nini? Qadar ni mipango ya Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake. Hii ndiyo qadar, mipango ya Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake. Hii misingi sita ukiiangalia unaweza ukaiona katika hizi aya mbili. Unaposoma alladhina yu'minuna bilghaib, hapa zinaingia nguzo kadhaa za imani, kwa sababu Mwenyezi Mungu hatujamuona, lakini tumeelezewa Mwenyezi Mungu, tumeona na alama zake. Kwa hiyo inaingia hapo al-imanu billah. Malaika vile vile hatujawaona, siku ya mwisho vile vile hatujaiona, lakini vyote hivyo vinaingia. Kwa hiyo unakuta hapo zimeshaingia kama nguzo tatu za imani. Lakini bado baadaye pakatajwa alladhina yu'minuna bima unzila ilayka, kutub, ni vitabu hivyo. Na kama tulivyosema, ukishaamini vitabu unaamini na waliopewa vitabu. Imani ya vitabu haiwezi ikawa peke yake, kwamba wewe unaiamini tu Qur'ani lakini humwamini Mtume Muhammad, hiyo si imani. Unaiamini tu Taurati lakini humwamini Musa, hiyo sio imani. Imani ya kitabu lazima iambatane na imani ya yule aliyepewa kitabu. Kwa hiyo hapa tunakutana na nguzo mbili za imani, ambayo ni kuamini vitabu na mitume wake, kuamini mitume na vitabu vya Mwenyezi Mungu. Halafu wabil akhirati hum yuqinun, hapa tunamalizia kuamini siku ya mwisho. Kwa hiyo utakuta sifa za wacha Mungu ni ile misingi ya imani. Ile misingi ya imani Muislamu akiikamilisha vizuri atakuwa tayari yeye kapata sifa za wacha Mungu. Sasa wala usipate tabu. Na ukiangalia hapo unakutana na nyongeza ya nguzo za Uislamu. Nguzo za Uislamu hapo zimetajwa Zimetajwa nguzo kama tatu hivi, lakini hizo tatu zinaweza zikawakilisha nyingine, kwa sababu swala la kumwamini Mwenyezi Mungu pia linaingia katika nguzo za Uislamu, kwa sababu ni masala ya shahada, tauhidi inaingia hapo katika nguzo za Uislamu. Lakini vile vile kuna kusimamisha swala na kutoa zaka ni katika nguzo za Uislamu. Sasa hapo malizia, kuna saumu, kuna hija. Na hiyo saumu na hija unakuja kuikuta vile vile katika walladhina yu'minuna bima unzila ilaik, vilivyoteremshwa kwa Mtume Muhammad, ikiwemo saumu, ikiwa na zaka, ikiwa na hija. Kwa hiyo nguzo za Uislamu na nguzo za imani zote zinaingia katika aya mbili hizi, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-sala wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilaik wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Hapa umekamilisha nguzo za Uislamu na umekamilisha nguzo za imani. Kwa hiyo kwa ujumla wake nguzo za Uislamu na nguzo za imani, hivi vipengele vilivyomo ndani ya nguzo ya misingi miwili hii, hizi ndio sifa za wacha Mungu. Ukizikamilisha hizo, insha Allah wewe utakuwa umeingia katika ucha Mungu. Halafu sasa ndio unakuja kupata malipo ya wacha Mungu ni nini? Twende mapumziko kidogo, tukirudi tutakuja kuona wacha Mungu hao wameandaliwa kitu gani.
Unajua mapishi wewe? Mapishi ni kipindi bora kabisa ambacho tumekuandalia hapa Africa TV, ambacho kitakupa wewe fursa ya kujifunza masuala mbalimbali ya kuhusiana na swala zima la vyakula. Na ukumbuke ya kuwa afya bora ni ile ambayo inatengenezwa na chakula bora. Tutakupa faida pia ya chakula tunachokitengeneza kina faida gani katika mwili wako, na hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hapa hapa Africa TV.
Wa Africa TV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu, ikiwa bado tunaendelea kuangalia ujumbe uliopo ndani ya kitabu chetu kitukufu Qur'ani tukufu. Tumeona hapo sifa za wacha Mungu katika zilizotajwa ndani ya sura hii zimefikia tamati. Wabil akhirati hum yuqinun, sifa ya mwisho hiyo ya wacha Mungu. Na kama tulivyoona kwamba ukitulizana vizuri ndani ya hizo aya mbili utakutana na nguzo zote za Uislamu, utakutana na nguzo zote za imani. Kwa maana hiyo, kwa ufupi sana ni kwamba Muislamu atakayetekeleza nguzo za Uislamu kikamilifu, akatekeleza nguzo za imani kikamilifu, huyu tayari kashapata sifa ya uchamungu insha Allah. Sasa anayepata sifa ya uchamungu inakuwaje? Ndio Mwenyezi Mungu anasema ulaika ala hudan min rabbihim, watu hao wenye sifa hizo, hao ndio ambao wako kwenye uongofu kutoka kwa Mola wao. Ile uongofu uliotajwa, dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Sasa hudan lilmuttaqin ni kina nani ambao wako kwenye hiyo huda? Ndio hao wenye sifa hizo tulizozitaja. Ndio Mwenyezi Mungu anawathibitishia, anasema ulaika ala hudan min rabbihim, hao ndio ambao wapo kwenye uongofu kutoka kwa Mola wao. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio watu wenye kufaulu. Kwa hiyo Muislamu, sote sisi tunahangaikia kufaulu, ingawa kufaulu kuna aina mbili ya kufaulu. Kuna kufaulu hapa duniani kwa maisha ya dunia, lakini kuna kufaulu kwa akhera, kwa maana kwenda kupata maisha ya baada ya dunia. Lakini sisi Waislamu Kufaulu tunaweza tukakutengeneza ikawa kufaulu ni kitu kimoja chote. Unafaulu, unapata maisha ya duniani na akhera kwa pamoja, kwa kufuata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukiufuata mwongozo huu, kufaulu huku ambako amekutaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Muislam itakuwa ni kufaulu hapa duniani na vile vile akhera. Ndio Mwenyezi Mungu anasema ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Watu hawa wenye sifa hizo ndio ambao wako kwenye uongofu kutoka kwa Mola wao. Kama wewe unataka kujijua ulipo, upo kwenye uongofu au uko nje ya uongofu, basi soma hizi aya, halafu ingia ndani utoe vilivyopatikana katika hizo aya. Ukiwa navyo hivyo, basi jua wewe uko kwenye uongofu. Na ukishakuwa kwenye uongofu, Mwenyezi Mungu anakuambia wa ulaika humul muflihun, watu hao basi ndio watu watakaofaulu, ndio waliofaulu hao. Kwa hiyo hizi ni aya tano za mwanzo ndani ya Suratul Baqara, zinahitimika hivyo kutuambia kwamba watu hawa wenye sifa hizi wamefaulu. Lakini ukiangalia mara nyingi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani alipokuwa akitaja sifa ambazo wanadamu au Waislamu wanatakiwa kujipamba nazo, mwisho anaishia na bishara njema ya kuonyesha kwamba atakayejipamba na sifa hizi zinazotajwa, atakayejitahidi akawa nazo sifa hizi, basi mwisho wake unakuwa ni huu ambao ni mzuri, matokeo yake yanakuwa ni haya, malipo yake yanakuwa ni haya. Ukiangalia katika, kama sikosei, Suratul Anfal, Mwenyezi Mungu anapowataja waumini wa kweli, kama tulivyosema, hizi sifa Mwenyezi Mungu amezitaja katika maeneo tofauti tofauti ndani ya Qur'ani kwa majina tofauti tofauti. Hapa inaonekana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa anatafsiri neno muttaqin, wacha Mungu ni kina nani, ndio anataja sifa za wacha Mungu. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja sifa za waumini wa kweli, ndio hao wacha Mungu, ni jina tu tofauti. Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Mola wao nyoyo zao zinapata woga. Wanapotajiwa mbele yao Mola wao nyoyo zao zinapata woga. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zinaposomwa aya zake kwao, zadatuhum imana. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, zinawazidishia imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wanamwamini na wanamtegemea Mola wao. Yani Mola wao peke yake ndiye wanamtegemea. Kumbuka katika Suratul Fatiha, alladhina yuqimuna as-salah, ikaja sifa ya swala imetajwa tena kule katika Suratul Anfal, alladhina yuqimuna as-salah, ambao wanasimamisha swala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile walivyoruzukiwa wanatoa. Imerudi tena wa mimma razaqnahum yunfiqun, imerudi tena swala la kutoa, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alafu Mwenyezi Mungu anamalizia anasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hawa wenye sifa hizi ndio waumini wa kweli. Hapa Mwenyezi Mungu anasema ulaika ala hudan min rabbihim, hawa ndio ambao wako kwenye uongofu kutoka kwa Mola wao. Katika Anfali Mwenyezi Mungu anasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Watapata kwa Mwenyezi Mungu daraja na msamaha na riziki iliyokuwa nzuri kabisa. Hapa Mwenyezi Mungu anasema wa ulaika humul muflihun, na hao ndio waliofaulu. Kwa hiyo utakuta Mwenyezi Mungu kila anapozungumzia sifa za waumini, sifa za wacha Mungu, mwisho anamalizia kwa kutaja bishara njema ya malipo mazuri ya watu ambao watayapata wale ambao watasifika na sifa hizo. Kabla hatujakaribisha simu, jambo la msingi katika haya tunayoeleza ni kila Muislamu, kila mmoja akae kwa nafsi yake, aziangalie hizi aya hizi za Suratul Baqara au nyingine zozote zilizotaja sifa za waumini wa kweli, ajiangalie, ajipime, Je, yeye yuko wapi katika sifa hizi zilizotajwa? Akijikuta Muislamu yuko vizuri kwenye sifa hizo, amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na apambane kubaki katika hizo sifa na muombe Mwenyezi Mungu amsaidie juu ya hilo. Na akijikuta mtu hana hizo sifa, basi apambane kuzitafuta sifa hizo na amuombe Mwenyezi Mungu msaada kuzipata sifa hizo. Hapo tutakuwa tunakwenda vizuri, na insha Allah, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum sublana, wale ambao watajitahidi kutafuta njia za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawaongoza njia zake. Kufikia hapa tupate kuwakaribisha watazamaji wetu kupiga simu kuuliza chochote kile walichokuwa nacho katika maswali, au kama wana maoni, kama wana mchango katika haya tunayozungumza, basi tunawakaribisha, wakati ni wa kwao sasa. Karibuni sana watazamaji wa Africa TV. Naam.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani unapiga simu kutoka wapi?
Zulekha Ismaili Wangarenaro, Arusha.
Dada Zulekha, karibu. Karibu sana, Africa TV iko hewani. Naam.
Shekhe, nilikuwa nauliza
Ndio. Nakusikia, endelea.
wakati unapopika futari ukajisahau ukameza kile unachoonja unachopika ukakionja, je, kuna hapo kutakuwa na tatizo ya kuwa saumu imebatilika au vipi? Ndio hiyo swali yangu ya kwanza nilikuwa nauliza.
Ulikuwa unaonja kikapita kwa bahati mbaya au? Ehe. Nimekuelewa. Talijibu Dada Zulekha swali, tusalimie Arusha huko, waambie watu waangalie Africa TV.
Saumu yangu imebatilika au iko sahihi?
Inshallah.
Saumu yangu inaendelea?
Inshallah, inshallah nimekuelewa. Inshallah tutakujibu. Naam, huyo ni dada Zulekha, Dada Zulekha kutoka Ngarenaro Arusha, ametufungulia kipindi chetu inshallah.
Inshallah, kila la kheri.
Na mtazamaji mwingine karibu. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam kaka, nani unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Najimu Mujibu kutoka Karagwe.
Najmu.
Unaongea na Najimu Mujibu kutoka Karagwe.
Karibu ndugu yangu, swali lako Sheikh Najmu.
Ndio mimi nataka kuuliza swali moja shehe wangu hapo.
Karibu, karibu.
Shehe wangu, sasa tunavyojua ni kwamba katika mitume waliteremshiwa vitabu na Mtume Muhammad kateremshiwa Qur'ani. Sasa hiyo Qur'ani unakuta kuna hukumu, je, kuna hukumu ambazo ziko kwenye Taurati na Injili alafu unazikuta kwenye Qur'ani? Umesikia swali langu?
Nimekusikia vizuri.
Ndio hilo hilo.
Okay, inshallah.
Haya, nashukuru.
Tutakuja. Haya bwana. Naam. Swali la ndugu yetu Najmu hilo. Inshallah tutamjibu na yeye. Karibuni. Karibu ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, muda ni wako. Naam. Asalamu alaikum.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako Shekhe, nani unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Maalim bin Idi, napiga simu kutoka Belgium.
Maalim bin Idi kutoka Belgium. Karibu ndugu yangu.
Shukran, shukran. Mimi nilikuwa na swali moja nilikuwa nauliza katika kipindi hichi cha Ramadhani, mtu anakuwa labda kama fizi imevimba, nafahamu eh?
Ndio. Ndio.
Imevimba kidogo, akapeleka mkono hivi ikatoka damu. Sasa inakuwa vipi funga yake hii inakuwa imeharibika au anaweza kuendelea kufunga?
Nimekuelewa vizuri. Una swali jingine?
Kwa sasa ni hilo tu Sheikh wangu.
Basi inshallah tunashukuru Sheikh Maalim Idi kutoka Belgium. Kwa kusema kweli sauti yako ilikuwa vizuri sana.
Shukran, shukran.
Naam.
Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, mpaka sasa hivi watazamaji, asalamu alaikum wa rahmatullah. Haya, ndugu yetu simu yake imekatika. Mwingine au ndugu yetu huyo arudi tena ili tuweze kupata swali lake. Assalamu alaikum. Uh-oh. Naona simu zikianza kuchachamaa tu zinaanza kukatana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Punguza sauti ya TV.
Waalaikum salam.
Punguza sauti ya TV.
Waalaikum salam.
Haya, nani unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Kongowe.
Kutoka Kongowe, karibu.
Naitwa Jabia kutoka Kongowe.
Punguza sauti ya TV, usisikilize tena kwenye TV, tusikilizane kwenye simu moja kwa moja. Jamila, endelea.
Swali langu nauliza hivi, kuna mtu anafunga,
Nakusikia vizuri, endelea.
yaani kuna mtu anafunga, anaamka asubuhi, yani apigi mswaki mpaka saa 7 ndo anapiga mswaki. Kweli funga yake inasiri?
Nimekuelewa. Una swali jingine?
Ndio hilo hilo tu moja.
Haya, asante. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, unapopiga simu usijisikilize wewe kwenye TV. Kaa mbali na TV au toa sauti kabisa kama uko peke yako, zungumza kwenye simu moja kwa moja. Ukimaliza simu rudi. Mtazamaji, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Habari?
Alhamdulillah. Nani unapiga simu kutoka wapi?
Yasri hapa.
Sheikh Yasir kutoka wapi?
Kutoka maeneo ya Nyarugusu.
Nyarugusu, karibu Sheikh Yasir.
Swala langu mimi ni hivi.
Naam. Karibu Yasir, usisikilize tena TV, endelea moja kwa moja.
Kutoka hapa. Ni hivi kwamba nimeamka usiku kwa ajili ya kula daku. Ni kwa bahati kuangalia wakati. Baada ya kuja kushtuka au kuangalia ule wakati kwamba dakika 3 ya mwisho kwamba ndio imeshapita ile.
Kwa nini hujaangalia wakati?
Sasa vipi?
Kwa nini hujaangalia wakati?
Niliposhtuka tu kwenye nini ile nikaona kwamba nilihisi tu kwamba ndio usiku mkubwa.
Nimekuelewa?
Sasa inakuwaje kama hapo?
Nimekuelewa, tutakujibu insha Allah.
Basi asante.
Asante Sheikh Yasir kutoka Nyarugusu. Mtazamaji wa mwisho, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hello.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nani anatufungia kipindi? Anapiga simu kutoka wapi?
Naam.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Abdul Omari kutoka Uganda, Kampala.
Abduli Omari kutoka Uganda, Kampala. Karibu ndugu yangu.
Asante shekhe wangu.
Swali lako Sheikh Abduli.
Nauliza swali shekhe kwamba mtoto nje ya ndoa,
Mtoto nje ya ndoa, ehe.
huyo mtoto anakuwa ni wa baba kweli? Na kama sio mtoto wa baba kama wanavyodai mashekhe wengine, huyo mtoto unaruhusiwa kumuoa? Swali la pili,
Naam.
naomba kujua tofauti ya Shia na Sunni.
Hilo la pili.
Sawa, nashukuru kwa jawabu.
Naam, naam. Okay, shukran. Naam, tunashukuru watazamaji wetu wote ambao wamepiga simu na maswali alhamdulillah tumeyapata. Tunaanza na Bi Zulekha kutoka Ngarenaro, Arusha. Yeye anazungumzia swala la mwanamke kaonja chakula bahati mbaya kabla hajaweza kutema kikapita kikaenda. Je, Somo yake ipo ama ndio imeharibika? Kuna msingi wa kisheria inabidi watu waufahamu. Muislamu akifanya jambo lolote lile lililoruhusiwa kwa mtu aliyefunga, kwa hilo jambo alilofanya ambalo kisheria anaruhusiwa kulifanya, ikatokea bahati mbaya kile kitu kikampita akakimeza, basi saumu yake itakuwa ipo. Vipi yani? Kwa sababu hauwezi kuwa mtu unacheza tu na maji, unaingiza mdomoni unatoa, unaingiza mdomoni unatoa, afu yanakupita afu unasema bahati mbaya. Bahati mbaya gani? Wewe unacheza na maji afu unasema bahati mbaya. Lakini kama ni kitu unaruhusiwa, kwa mfano umeenda msikitini unachukua udhu, unasukutua. Kusukutua kunaruhusiwa. Umekatazwa tu usipetuke mpaka ukapeleka maji mpaka kwenye koo. Ukifanya hivyo ukayapeleka makusudi huko kwenye koo wakati unajua kwamba umekatazwa, yakipita huko umeharibu somo yako. Lakini kama utasukutua kawaida yakapita bahati mbaya, hiyo itakuwa somo yako ipo. Vile vile kuonja chakula, je, kunaruhusiwa katika sheria ama hakuruhusiwi? Wanawachuoni karibu wote wanasema mwanamke anayepika anataka kuonja chumvi. Unajua kitu kinachojua ladha ni ulimi. Kwa akiweka tu kwenye ulimi hapa, akishajua ladha anatema, anaruhusiwa kufanya hivyo. Sasa ikitokea kafanya hilo analoruhusiwa, kitu kikampita kwa bahati mbaya, hiyo somo yake ipo, itakuwa haijaharibika. Sasa wewe tu utajua kwamba ulikuwa hicho unachokifanya ulikuwa unafanya kile kinachoruhusiwa au ulipetuka mpaka. Kwa sababu wewe umeambiwa uonje kwenye ulimi. Unachukua mchuzi bakuli zima unalingiza mdomoni unasukutua, so watu wanasukutua mchuzi. Sasa hapo itakuwa ni matatizo, wewe utakuwa umekusudia. Lakini kama ni kule kuonja kwa kawaida ambako kunaruhusiwa, kikipita kitu kwa bahati mbaya, wewe saumu yako bado ipo. Ndugu yangu ameuliza kwamba katika Mtume Muhammad ameteremshiwa Qur'ani na wengine wameteremshiwa vitu vyao. Je, ni kweli kwamba kuna kitu ndani ya vitabu vyao yani kinaafikiana na yaliyopo katika Qur'ani? Ni kweli viko baadhi ya vitu, japokuwa siwezi kupata mfano wa haraka haraka, lakini viko vitu ambavyo vimetajwa ndani ya vitabu vingine na vimetajwa ndani ya Qur'ani. Kwa mfano tuzungumzie kwamba kuna saumu ndani ya vitabu vilivyotangulia, na kwenye Qur'ani kuna saumu, ingawa saumu hii kila mmoja na sheria yake, kwa maana kwamba idadi ya siku, namna ya ufungaji, kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi, hii ni kila kitabu kina maelezo yake. Kama itafanana haya, lakini kila kitabu, yani msingi ule wa saumu ndio tulioelezwa ndani ya Qur'ani kwamba ilikuwepo kwa waliotutangulia. Kwa hiyo vitu kama hivi vipo vitu ambavyo viko ndani ya Qur'ani na vilikuwepo katika vitabu vingine. Naam. Ama ndugu yangu Maalim Idi kutoka Belgium, kuhusu swala la fizi imevimba akaigusa ikatoa damu, au wale ambao wana matatizo kabisa kutoka damu kwenye fizi, yote hiyo kwa pamoja, au hata mtu ambaye amekwenda hospitali kung'oa jino, yote haya yanafanana kwa sababu ni swala la kutokwa na damu kwenye mdomo. Damu kutoka kwenye mdomo haiharibu saumu, isipokuwa tu mtu atatakiwa kujitahidi kadiri ya uwezo wake kutoimeza hiyo damu, asukutue. Ikiwezekana kama kuna dawa ya kuweza kusukutua ili itulie, basi afanye hivyo. Lakini kitendo tu cha kwamba damu inatoka kwenye meno, inatoka kwenye fizi, au umeng'olewa jino, hivyo vitu haviharibu saumu peke yake. Labda sasa mtu akifanya uzembe, sasa anaimeza makusudi damu kuona kwamba labda ndio atashibashiba apunguze njaa, huyo ataharibu saumu yake yeye mwenyewe. Naam. Dadangu Jamila kutoka Kongowe anasema mtu anafunga lakini hapigi mswaki asubuhi, anasubiri mpaka saa 7 ndio anakuja kupiga mswaki. Huyu vipi saumu yake? Mswaki hauna shida, mswaki hauna shida, time yoyote mtu unaweza ukapiga mswaki. Lakini ni vizuri kwa kufuata baadhi ya wanaochuoni katika madhehebu ya Imam Shafi wanasema kwamba mswaki baada ya dhuhuri, yani adhuhuri kishaingia, kupiga mswaki ni makruhu, lakini pia haiharibu saumu. Hata wao katika madhehebu yetu ya Imam Shafi hawasemi kwamba mtu akipiga mswaki wakati wa dhuhuri au baada ya wakati wa dhuhuri saumu inaharibika. Hapana, wanasema tu ni makruhu.
Lakini mswaki hauharibu saumu, isipokuwa kama mtu akifanya makusudi na mswaki huu anauingiza huko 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 makusudi mpaka akaanza kutapika, huyo atakuwa ameharibu saumu yake makusudi kwa kutapika, kwa kujitapisha, sio kwa kupiga mswaki. Naam, asema ndugu yangu Yasir kutoka Nyarugusu, mtu ameamka haja kula daku, alivyoamka na ile time alivyoangalia haraka haraka akajua bado ni usiku, akaenda akachukua daku lake akaanza kula, anakuja kustukia kama dakika 3 zimepita. Hapa kuna swala la mtu akila kwa dhana kwamba bado usiku upo, ikaja ikamtokea ni asubuhi, huyu saumu yake itaendelea, huyu haina shida maadamu alidhani. Unajua kuna dhana na shaka ni vitu viwili tofauti. Dhana ni sehemu ya elimu, kwamba yani ni elimu ambayo iko chini kidogo daraja yake na ile elimu ya kawaida, kwamba elimu ya kawaida kwamba ni mtu unakijua kitu kwa 100%. Dhana ni elimu pia, lakini haifiki ile 100%, na hii inazingatiwa katika sheria. Kwa hiyo mtu aliamka, alivyoangalia baadhi ya vitu akaona, akadhani kwamba bado ni usiku, akala. Ghafla anasikia au wengine mtu anakula anakuja kuangalia saa, baadaye anakuta kwamba mambo yameharibika. Huyu maadamu alidhani kwamba usiku bado upo, wanaochuoni wanasema asili ya huu wakati ni usiku, asubuhi inakuja baada ya usiku. Maadamu yeye alikuwa ndani ya usiku na akadhani usiku bado upo akala, huyu haina shida. Lakini kama atakuwa amefanya juhudi ya kutambua kwamba bado ni usiku, sio kwa maana tu kaamka alafu akaona ngoja nile kwanza nisije nikafungua madirisha, nisije nikaangalia saa ikawa ni asubuhi, ngoja nile kwanza alafu ndio niangalie saa, kwamba anakula kwanza alafu ndio anaangalia saa, huyo atakuwa amekosea. Swali la kakaangu Abdi kutoka Uganda tutakuja kulijibu katika kipindi cha kesho inshallah. Vijana wananiambia muda umekwisha. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajalie haya tuliyosema katika mizani za amali zetu njema, atusamehe pale tulipokosea na pale tulipopatia, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu na taufiki ya kupafanyia kazi. Lakini pia tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awakubalie Waislamu saumu zao na ibada zao mbalimbali wanazozifanya, awape nguvu masheikh zetu wanaotusomesha vitu hivi mpaka tukavijua na wanaendelea mpaka leo kufanya kazi hii. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala awape afya njema, hasa wale ambao afya zao kidogo zimetetereka. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakuomba kwa majina yako matukufu uwape masheikh zetu siha njema, uwape umri mrefu ili tuendelee kunufaika nao na waendelee kuutumikia umma huu wa Kiislamu na dini yako tukufu. Lakini pia tunaombea viongozi wetu, Mwenyezi Mungu uwape taufiki ya kufanya haki na kufanya uadilifu, uwape afya njema waweze kutekeleza yale ambayo yanatarajiwa kwamba watayatekeleza katika mambo ya kheri kwa wananchi wao. Lakini pia tunakuomba ya Rabbi utuondoshee majanga katika nchi yetu, majanga ya kila aina, majanga ya magonjwa, majanga ya vimbunga, majanga ya mvua zenye madhara, majanga ya vurugu za kisiasa na mambo mbalimbali. Yote hayo Mwenyezi Mungu tuepushe nayo katika nchi yetu, na tunakuomba ya Rabbi kwa kutumia dua aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakuomba utukubalie. Allahumma inna na'udhu bika min albaras waljunun waljudham wa min sayyi alasqam, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.